Nimerudi tena kuambia, na nilisema Uislamu mtu akiiba anakatwa mkono, na nikasema si wizi zote nakatwa mkono. Kuna ya kukatwa mkono, kuna ya kuuliwa, kuna ya kuachwa. Sasa hii nataka kuongea kwa wizi ambayo ya kuachwa, na mimi nauliza Wakristo, mi hapa siko debate wala siko dini gani mzuri, dini gani mbaya, dini gani naingia mbinguni, dini gani naingia. Mimi nauliza tu swali, kwa mafundisho yenyu, kwa kitabu chenyu, kwa akili zenyu, kwa roho zenyu, mtu akiiba Mkristo anafanywa aje? Anakatwa mkono, anauliwa, anaforgiviwa? So hiyo ndio swali nauliza Wakristo. Sisi Waislamu tunakata mkono, kuna wale tunaua, kuna wale tunawasamia. Sasa ile wale ambao wanasamiwa ni hivi, unasamiwa na njia mbili. Kama mtu ameiba chakula, ikiwe ni chakula kama matunda kwa shamba, ikiwe ni chakula kwa matunda kwa nyumba ya mtu, ameiba chakula, kitu yoyote inaweza kulwa, kitu yoyote unaweza kula ambao unaita food au unaita fruit. Ukiiba kama wewe Muislamu na sheria ya Kiislamu unafanywa haya. Kama umeiba na umekula hapo ukaenda, au umekula ukashiba ukaenda, yule mtu akikushika kwa unaenda au amekuona na umekula chakula ambao umeiba hujabeba, hapo ukati mkono wale uliwi. Ule mtu kama akona uwezo, ile chakula ulikuwa nakula pale, anafaa akupe ingine uende nayo. Kwa sababu gani? We uliiba kwa sababu ya njaa, haukuiba kwa sababu unataka kuuza, au haukuiba kwa sababu unataka kuumiza mwenyewe, au haukuiba kwa sababu ya kufanya madhara. Wewe uliiba kwa sababu ya njaa, tumbo yako ndio ilikupea uibe. So mtu kama huyo kwa Islamu ameiba chakula na akakula hiyo chakula hapo, hajabeba, huyo auliwi wala akatwi mikono. Hiyo ni kwa dini ya Islamu. Anapewa chakula hiyo, ameshiba, anapewa ingine, aenda kule. Huyo ni njaa imempea, akafanya nini? Akaiba. Lakini aibe hiyo chakula abebe, unanipata? Abebe hajakula, huyo anakatwa mkono. Au akule tena bebe, huyo anafanya nini? Anakatwa mkono. Unanipata? Anakatwa mkono. Lakini akiiba bebe, hajakula hapo, amekuja tu akiiba akaenda nayo, anakatwa mkono, kwa sababu huyo si njaa, huyo iko sababu ameiba. So mambo ya chakula kuiba iko na sheria yake, ukatwi mkono, unapewa chakula. Sawa. Kuna moja imebaki, nitakuja kueleza wale ambao anaiba yeye sasa anauliwa, si ya kukatwa mkono, huyo anauliwa kabisa, shingo inawekwa kando na mwili inawekwa kando, anauliwa, mtu ameiba. Hiyo nitakuja kueleza. Swali yangu ninarudi kwa Wakristo, nyinyi mtu akiiba unafanyaje? Kwa mafundisho yenyu, kwa kitabu yenyu, kwa akili yenyu, kwa roho yenyu, kwa matamanio yenyu, nielezeni.